Haya, nakupa leo mti huu hapa. Faida nyingine, kama unasumbuliwa na ngozi yako huielewi elewi, tumia mti huu hapa, utwange au kama una blender saga. Baada ya kusaga, kamua yale maji yake, tumia kupaka kama unavyopaka mafuta. Utanipa mrejesho. Ni dawa nzuri sana kama unasumbuliwa na ngozi yako inawasha, ina muwasho wa aina yoyote, hii dawa itakusaidia sana. Sijawahi kufeli kama Dr. Emmanuel. Hii hapa, huu hapa. Nimewahi kuwafundisha kuwa inatibu, ni dawa nzuri sana kwa wewe ambaye unasumbuliwa na hedhi kwa mwanamke, una tumbo, una ngiri hii, lakini sio ngiri tu, hata kama unasumbuliwa na muwasho, ukatumia kusaga yale maji yake ukayachuja vizuri, ukatumia kupaka muwasho muwasho, harahara zote, vipele vipele, utaweza kumaliza tatizo, kuondokana kabisa na ugonjwa moja kwa moja. Utanishukuru sana utakapoitumia kwa umakini sana. Iangalie kwa umakini sana. Ni hii hapa, hii hapa. Wanayaita ni tofauti tofauti majina yake, mara mchunga, mara sijui, yani wewe ni huu hapa. Mimi nakutolea mifano kabisa moja kwa moja na nimekuletea moja kwa moja mpaka kwenye mti. Kwa ni wewe sasa kazi kuanza kufanya ili ujitibie moja kwa moja. Hii hapa, uangalie, usiniulize tena oh sijui, ni huu hapa. Uangalie kwa makini. Unaona, ndo huu hapo. Usishindwe kujitibia ukashindwa kupona tatizo lako linalokusumbua. Ni huu hapa. Kwa hiyo kazi ni kwako, anza kufanya kazi, jitibie moja kwa moja. Huu ni mti mzuri sana, huu hapa. Utakapofanya hivyo utanipa mrejesho mwenyewe.